J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Lakini imekuwa ni kama kitu cha kushangaza kwa baadhi ya wachezaji wa zamani, wana comment sana sasa hivi, wanasema kwamba yani wanashangaa kuona washambuliaji sasa hivi hawafungi, lakini viungo ndo ambao wanaonekana kuwa vinara wa kufunga.
Ndio kama nilivyosema, hilo si jambo geni sana. Angalia rekodi za mpira duniani, utakuta kina Pele hakuwa striker. Pele alikuwa namba 10 na wakati mwingine namba 8 anafunga na anakuwa wafungaji bora. Kwa hiyo inategemea ni mfumo gani na umepata namna gani ule ubora wenyewe. Bwana. Sasa hili kwetu sisi labda mwaka hii ya nyuma tumekuwa na wachezaji akina Mayele na wengine ma striker namba 9 wengi, nafikiri wao ndio jukumu lao tu kufunga. Hapana, hiyo sio sahihi.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo umeshuhudia sherehe za Yanga leo wakikabidhiwa kombe lao la msimu 2023 2024 kwa maana ya ubingwa, lakini pia mchezo dhidi ya Tabora United wakishinda kwa 3-0.
Young African imeonyesha leo katika ushindi wa kuchukua kikombe mechi yao hii, ubora wa mpira kucheza, pasi zimekuwa nyingi nzuri, na pasi hizi zimepelekea mpaka kuonekana kama ni mechi ya upande mmoja tu. Ni jambo zuri sema kweli katika Young African kutegemea sana kuwachezesha kucheza mpira na kujiamini. Ni jambo ambalo wengine vile vile wanatakiwa waige. Sababu kwa kweli ukiangalia wanapokwenda kushambulia, wanapocheza mpira uwanjani Young Africa, wanakuwa hawana makosa mengi kama timu zingine zilivyo. Na inapelekea mpaka timu yao inafanya vizuri.
Sawa, ukitizama Yanga sasa hivi na utofauti gani na Yanga ya miaka 4 ama 5 iliyopita nyuma?
Ni dhahiri kila mtu atajua tu kama hii ni Yanga bora kuliko miaka miwili mitatu. Sio jambo la kushangaza. Tumeona namna gani miaka miwili mitatu Young Africa walivyokuwa wakicheza. Tumeona sasa hivi timu zetu walivyocheza, tumeona mashindano ya Afrika Yanga ilivyoingia, tumeona vikombe vingine walivyoingia. Wana uwezo mkubwa wanaonekana.
Ni vitu gani vikubwa ambavyo pengine unaona vimechagiza Yanga kufanya vizuri hivi sasa hivi?
Kwanza nishukuru uongozi uliokuwa madarakani wa Young Africa, unaonekana kama migogoro ni michache, vurugu zimekuwa zipo. Alafu ukiingia uwanjani uwezo wa wachezaji ni mkubwa sana. Ni dhahiri kila mwanachama au mshuhuda wa mpira ataona kama mpira wa Young Africa, unaona hata zile ladha ya mpira unaiona.
Mzee Haji Sunday Manara, ukitizama wachezaji sasa hivi, mchezaji gani ambao unasema kabisa huyu enzi zangu wakati nacheza namuona kidogo anataka kufanana na uchezaji wangu?
Sio kidogo, wengine wamenishinda sana mimi walivyocheza. Kwa hiyo lazima nikiri wenzangu wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata nilivyokuwa zamu yangu mimi.
Kama wachezaji gani
Kijumla wako wengi bwana. Siwezi kupenda kumtaja nani au nani, lakini swala la kuweza sema mimi ni bora kuliko wenzangu kwangu mimi halipo. Wote wanacheza vizuri.
Sawa, kwa msimu huu sasa mzee Manara, wewe ukijaribu kuangalia kwa upande wako mchezaji bora ambaye unamtazama unaona anastahili pasi na shaka kwa mchezaji bora.
wanaokuvutia?
Kwa upande wa Young Africa labda nitasema Aziz Ki, Nzengeli, Pacome, Diarra, Beka, hawa wote wamefika kiwango kikubwa sana cha uchezaji. Kwa upande wa Simba nikiangalia nani Ngoma, nikiangalia nani mwenye nywele rasta yule, nani anaitwa mwenye nywele wa Simba, Dennis, Chama, wamecheza vizuri na hata goalkeeper wa Simba amefanya vizuri.
Kibu Dennis.
Kwa hiyo
Sawa, ukizitazama Simba na Yanga sasa, ni eneo gani ambalo unaona wewe zinapaswa kuboresha kuelekea msimu ujao wa kimashindano?
hilo ni swali zuri sana ambalo nataka nyinyi watu wote mnisaidie kuliongoza. Jambo ambalo linanikera kuliko jambo lote ni kuona kwamba wachezaji wetu wazawa hawana nafasi kubwa katika timu hizi, na linasikitisha zaidi kuona kama mishahara ya hawa wageni imekwenda juu sana kiasi ya kwamba hela hizo wanazotoka nazo ni za walala hoi. Mimi nafikiria hili jambo Yanga na Simba wajaribu kuwatengeneza wachezaji wadogo ili washindane na kunyang'anya namba za wachezaji wakubwa. Hatuwezi kila siku Yanga na Simba tukanunua wachezaji alafu hapa dola zinaondoka na mwakani tukanunua tena dola ziondoke. Serikali hapa naomba iingilie kati hili jambo la kwamba lazima klabu hizi kubwa kubwa ziwe mfano wa kutengeneza wachezaji waliokuwa bora. Tuwe na wachezaji wengi wazawa wagombanie nafasi.
za kuwa kuchezeshwa. Hilo litakuwa la busara zaidi.
Sawa, lakini pia katika upande wa wachezaji wazawa, wengi wanakuwa wanawika pengine msimu mmoja, wakizidi misimu miwili, si wengi sana kuwika misimu mingi, wanakosa mwendelezo, tofauti na kipindi wakati mnacheza ninyi. Labda wanakosa kitu gani hawa wachezaji wetu wazawa?
Hawa wachezaji mafunzo wanayopata mpaka wawe bora, hawa wachezaji utawala unaoongoza ni lazima uwe bora vile vile, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanatoka katika kila tabaka ya maisha, wengine mitaani, wengine maskini ya Mungu, maisha yao ni duni. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kucheza wanashindwa kuitumia vizuri, lakini inawezekana kabisa kama tukiweza kuwalea vizuri watacheza miaka mingi, na wakipata elimu ya kutosha watacheza vizuri kama wenginewe. Hizi ni changamoto ambazo kila mchezaji anapokuwa anacheza mpira anazipitia. Hata mimi nilipitia matatizo kama haya, kuwa labda wakati mwingine nakuwa mkorofi, wakati mwingine nakuwa balake kibli, lakini huo ni mfumo ambao wachezaji wengi wazuri wanakuwa nao. Kwa hilo sio la kututisha. La kutisha ni kwamba lazima wachezaji wetu locally wawe wamesimama katika timu zetu, wengi wao, na hii itakuwa faida kwa timu ya taifa, itakuwa faida kwa nchi vile vile, kuliko kila mwaka tunazungumzia dola bwana 500,000 mchezaji mmoja, 300,000 mchezaji mmoja, alafu kisha baada ya mwaka mmoja miwili mkataba umekwisha, anaondoka na dola, sisi tunaanza tena kukusanya dola zingine. Huyo itakuwa ni upuzi.
Sawa Mzee Sande, kwa msimu wa tatu sasa tunashuhudia eneo la goalkeeping, golikipa bora wa msimu anakuwa ni mgeni. Timu yetu ya taifa lazima ihitaji golikipa mzawa. Unadhani tumeishiwa vipaji? Aidha shida iko eneo gani mpaka magolikipa wa kigeni ndio wameitawala ligi yetu?
Mimi sioni kama tumeishiwa vipaji. Tulichoishiwa hapa ni namna gani vipaji tunavilea mpaka wafike juu, lakini sio vipaji havipo. Vipaji jamani vipo vya kutosha kabisa kwa magolikipa na nafasi zote, lakini lazima vilelewe, na hii kulelewa ndipo hapo hatuna uwezo wa kuvilea. Tunataka sisi kile kitu kishavunwa, wamelea wenzetu kwa bwana labda Ivory Coast au Ghana, sisi tunapokea.
Tukushukuru.
Asante.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.